Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB na Baraza la Uhandisi la India ECI wameanza utekelezaji wa makubaliano ya nia kati yao ambayo yalisainiwa Disemba 2024, lengo kuu likiwa ni kuchangia maendeleo ya kiuchumi ya maeneo haya mawili. Makubaliano haya yameandaa dira kuelekea mkataba wa kushabihisha viwango na kutambua tuzo zinazotolewa na pande zote mbili MRA, ambao utarahisisha kubadilishana wataalamu kati ya Tanzania na India, ambao hii leo ujumbe wa Baraza la Uhandisi la India ECI ukiongozwa na Dr. Priya Ranjan ambaye ni katibu wa ECI upo Tanzania kwa siku 6. ECI ni chombo kikuu cha kusimamia taaluma ya uhandisi nchini India, kikiwa na jukumu la kudumisha viwango vya juu vya umahiri wa kitaaluma. Akizungumza wakati akifungua semina ya siku 3 inayolenga kuwapatia wahitimu wapya ujuzi, maarifa na mtazamo sahihi ili kuendeleza taaluma yao ya uhandisi jijini Dar es Salaam, katibu wa ECI amesema ECI na ERB zina mlengo mmoja, hivyo ushirikiano huo utakuwa na tija kwa Tanzania na India pia.
That human resource is a major issue that you have there. And this is true for India as well as Tanzania. What we are trying to do together is that since both the countries are actually going in a big way for setting up the infrastructure, and infrastructure, as you know, is very, very important. You need houses, you need highways, roads, bridges, you need airports, you need rapid transport system, railways, all kind of things are needed. But then you need people to construct them. And the same situation exists in Tanzania also. So we are here basically to work out a system by which Indian engineers and Tanzanian engineers can work together and they can reciprocally be recognized in either of the country. So whoever has a requirement, it's almost like this, that you in your field grow rice and I grow pulses. So I give you the pulses and you give me the rice and our food is fine. Okay? So that's the way we are looking at it.
Mhandisi Bernard Kavishe ni msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania, amesema India ilianza kufundishwa uhandisi na Uingereza, hivyo kuna nafasi zaidi ya kujifunza kwao.
Ni kuanza mashirikiano ambayo ni rasmi kati ya Tanzania na India. Na tukasaini memorandum of intent, tukasaini nia ya kuendeleza mashirikiano, lakini mwisho ni kurahisisha na kuondoa vikwazo vya wataalamu wa India kuja Tanzania na wataalamu wa Tanzania kwenda India. Kwa hiyo mashirikiano haya yatarahisisha mashirikiano ya kitaaluma kati ya India na Tanzania, na mwezi ujao, mwezi April, na sisi tutakwenda India, tutaalika na wataalamu wengine na wafanyabiashara na players wengine katika uhandisi, tukajifunze India. Kuna mengi tutajifunza India kuliko ambayo unaweza kujifunza Ulaya, kwa sababu India wametoka pale pale tulipotoka sisi, teknolojia zao tunazielewa na tuna mashirikiano hayo na tutazidi kuyaimarisha. Lingine ni swala la ratio ya wakina mama kwa wanaume. Asilimia 13 tu, yani katika kila engineer mmoja wa kike kuna 7 wa kiume. Hiyo sio afya. Malengo ya milenia yanataka tuende 50-50. Na kwa kiasi kikubwa tunawapoteza akina dada form 2 pale. Wanaacha masomo ya science, tunaita STEM. Kwa hiyo tuna mpango maalum unaitwa STEM Support Program. Tunakwenda mashuleni kuambia wakina mama kwamba mnaweza mkafanya uhandisi na wasiache masomo ya hisabati, fizikia, chemistry, na tuna mipango mingi na tunazidi kuipanua.
Semina hiyo inayotambuliwa kwa jina la SEAP, yaani mpango wa mafunzo ya wahandisi wachanga, inahusisha wahitimu 362. Mhandisi Asha Mahimbo ni mmoja wa washiriki wa semina hiyo, anasema SEAP ni msaada mkubwa kwao, kwani itawasaidia kupata uzoefu na hivyo kuwapa unafuu wa kupata ajira mapema, kwa kuwa inawasaidia kujua soko la ndani na nje na linahitaji wahandisi wa aina gani.
Fanya internship unapata exposure, watu wakiona namna unavyofanya kazi, experience uliyopata kutoka shule, basi wanakuchukua direct. Lakini hawajaishia hapo tu, hata wenyewe ERB wanao vijana ambao wako internship wamewachukua. Ina maana wameokoa janga la vijana ambao wako mtaani bila ajira. Vijana hao wako wanapiga kazi za internship Ili waweze kupata experience. Lakini naiomba serikali iweze kuiangalia kwa jicho la tatu ERB, especially upande wa wanawake. Tunaona sasa hivi wana STEM ambayo inazungumzia mwanamke katika sayansi. Tunaomba sana waweze kuwasapoti. Lakini wasiishie tu kwa wanawake, maana sisi viongozi wetu wakubwa ni wanaume. Basi hii SEAP program iweze kuendelezwa, lakini pia ERB iweze kuwa funded kwa asilimia ya kuweza kuhakikisha kwamba sayansi inakuwa na manufaa. Kwa namna gani sayansi inakuwa na manufaa? Nchi inahitaji maendeleo. Nchi maendeleo makubwa itayapata kama tutakuwa na mainjinia wengi ambao watakuwa wanatekeleza miradi ya ndani ambayo inaenda kuwa sustainable kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Mfano tunapoenda kudesign barabara na miradi ya maji, isiishie tu kudesigniwa kuwa ya miaka 2, 3 au 10, hapana. Iwe ya miaka 50 au 100, ilenge vizazi vijavyo. Lakini itadesigniwa kama tutakuwa na mainjinia bora na thabiti, wale ambao wanatekeleza misingi na taratibu za kiinjinia. Na hao wahandisi wanapikwa wapi? Wanapikwa kutoka ERB. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tunaomba iweze kuiangalia sana ERB, iweze kuiwezesha, lakini ikapate kuwafikia wanafunzi wengi. Tusiishie vyuoni, kuna wanafunzi wapo ndani vijijini, shule za msingi, sekondari, wanakosa kujua kwamba engineering inaweza kukomboaje maisha, inaweza kuisaidiaje jamii, inaweza kukuzaje taifa.
Unapokuwa mhandisi ni lazima uzingatie maadili ya kazi yako, lakini lazima uzingatie namna ya kuitumia taaluma yako kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo nimeshiriki kwenye kiapo hiki, lakini mambo mengi makubwa ambayo yamezungumzwa kutoka kwa viongozi wetu na hususan bodi ya mainjinia Tanzania ni kwamba sisi kama wahandisi tunayo dhamana kubwa kwa nchi yetu, kwa sababu kuna miradi mingi ya kitaifa ambayo inafanyika, ngazi ya jamii inafanyika. Ni lazima tuhakikishe value for money, ile thamani ya fedha ambayo inawekezwa pale na kile tunachokwenda kukitoa au kudeliver kinaendana thamani yake.
Zaituni Mkwama, Daily News Digital.